Fikiria umevuna korosho zako alafu umeuza, lakini unapata kipindupindu. Ina maana kwamba kile ulichovuna hakitaonyesha tija na ufanisi, kwa sababu mapato yale yataenda tena kuhudumia kipindupindu. Na wakati mwingine kipindupindu hakiji tu kama kipindupindu, kinakuja na madhara mengine yaliyo mengi. Lakini ukija kuangalia kwamba nini ambacho kimenasababisha kipindupindu, ni kushindwa kubalance. Kwamba kuna vitu ni lazima vifanyike ambavyo wala havina hata gharama kubwa. Ni utayari tu, ni utayari wetu. Maana iwapo unasema kwamba una nyumba alafu hauna choo bora, hiyo nyumba sidhani kama utasema kwamba ni nyumba.
Nyumbani choo.